Tuombe kwa ajili ya kuanza ibada yetu. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako nyingi, Mungu wetu. Tazama, imekupendeza siku ya leo tuingie katika nyumba yako, na ni masaa yako sasa imefika kwamba Mungu wetu tunaenda kuanza ibada yako leo, Mungu wetu. Tunakualika uwe mwenyeji wetu katikati yetu, utembee katikati yetu Mungu wetu. Programu zote tunazikabidhi mikononi mwako. Wacha wewe mwenyewe ukajitukuze ndani yetu mahali hapa, na utukufu wako Mungu ukazidi kujidhihirisha. Naaliko uwepo wako uanze pamoja nasi na hata umalize pamoja nasi, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Wimbo wetu wa kuanza ibada ni namba 255, 255. Ni sikukuu, siku ile
Ya kuoshwa
ili Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi.
Kae karibu. Sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu. Ngoza miguu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno
Lako kuu, sikukuu, sikukuu ya dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu. Yongoza miguu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Shika hii mama Kakesha. Watu ananiongoza miguu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu. Songeshe benchi. Songeshe benchi. Ingieni mwingie ndani. Hakuna kukaa nje. Ingieni ndani. Inuka. Inukeni. Inukeni. Keti.
Asifiwe. Karibuni kwenye ibada, na tunapoendelea tupate praise and worship. Mchungaji, karibu tuongoze kwa praise and worship ndio tuendelee.
Haya, tusimame sisi sote, watoto tusimame. Haya, makofi kwa Yesu. Haya, makofi kwa Yesu. Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa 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 milele
Milele Mungu wa baraka ni Yesu. Asumbukia maisha.
Anasumbukia maisha yangu.
Asumbukia maisha.
Anasumbukia maisha yangu.
Asumbukia maisha.
Anasumbukia maisha yangu.
Yahweh, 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 oh Yahweh, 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 Oh, kile kile.
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Ah, zambla
Oh, kile kile.
Ah,
Oh, kile kile.
Ah,
Oh, wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele
Milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu. Milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu. Milele Mungu wa baraka ni Yesu. Asumbukia maisha.
Anasumbukia maisha.
Oh, asumbukia maisha.
Anasumbukia maisha.
Oh, asumbukia maisha.
Anasumbukia maisha.
Oh, Yahweh, Yahweh, Oh, Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Oh, kile kile.
Yahweh.
Ah, oh, kile kile. Ah, oh, kile kile. Ah,
Zambla moyo.
ni wewe, ni wewe Bwana, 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 oh, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Nataka kila mtu asonge mbele za Mungu, mwambie Mungu ni asante kwa siku ya leo kukuwezesha kufika mahali hapa, kukuwezesha kufika hapa, akakubariki no way. Ambia Mungu ni asante kwa neema yako ambayo umetenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu na kuabudu. Tunasema wewe ndiye Ebeneza, hakuna Mungu mwingine Baba, kutuongoza Yesu, kutufikisha mahali hapa Mungu Baba, ili Baba tukuje kusikia kutoka kwako Mungu Baba. Tunakuomba Yesu afikie kwa njia ajabu, ukatuongoze Yesu Mungu Baba, wacha Roho wako Mtakatifu akatembee nasi Baba, anza nasi Yesu Baba, tembea nasi Baba, Roho wako Mtakatifu akawe ndani yetu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Katika kitabu chetu cha sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Kusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kulisikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na mwana wa Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Yeye amejaa neema na huruma, akasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili daima, yu tayari kuacha kuadhibu. Mtu mwovu akiacha na uovu anaofanya, akatenda mambo yaliyo haki na sawa, huyo ataokoa maisha yake. Kurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Kae sote. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, zako vitu vyote tunatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usihesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu kwa yeye aliyekufa
Na kufufuka kwa ajili yetu.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani. Tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana.
Sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tusimame. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu.
Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Tushikane sote katika Zaburi 95 ukurasa wa 9. Njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu.
Twende mbele yake na shukrani,
Tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu. Yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake. Vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tushujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake na kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngelisikiliza sauti yake, na iwaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika, nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa,
hata milele ni hivyo. Amen.
Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 89 kuanzia ule mstari wa 19.
Tusimame.
Tusimame kwa ajili ya Zaburi na nitasoma kwa kujibizana.
Zaburi ikisoma tunasimama.
Ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, Ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu,
Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utatumia nguvu,
Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa.
bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia.
Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka.
Nitaweka mkono wake juu ya bahari, na mkono wake wa kuume juu ya mito.
Yeye ataniita, wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu.
Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia.
Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano langu litafanyika amini kwake.
Wazao wake nao nitawadumisha milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu.
Wanawe wakiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu,
Wakizihalifu amri zangu, wasiyashike maagizo yangu,
basi nitawarudia makosa yao kwa fimbo na uovu wao kwa mapigo.
lakini fadhili zangu zitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo.
Mimi sitahalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka mdomoni mwangu.
Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo.
Wazao wake watadumu milele, na kiti chake kitakuwa kama jua mbele zangu.
Kitathibitika milele kama mwezi, shahidi aliye mbinguni mwaminifu. Utukufu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo.
Na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Amen.
Somo la kwanza lapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza kuanzia 15 kuendelea, na inasema hivi: Basi Bathsheba,
Sorry, Ufalme wa Kwanza mlango wa
mlango wa kwanza kuanzia 15. Sawa kabisa. Tusikie neno. Basi Bathsheba akaingia ndani kwa mfalme, ndani ya chumba chake, naye mfalme alikuwa mzee sana, na Abishagi Mshunami alikuwa akimtumikia mfalme. Bathsheba akainama akamsujudia mfalme, naye mfalme akamuuliza, wataka nini? Akamwambia, bwana wangu, uliniapia mimi mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako ya kwamba bila shaka Sulemani mwanao atamiliki baada yangu. Yeye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi. Na sasa angalia, dunia anamiliki, na wewe Bwana Mungu mfalme huna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele na kuwaita 18. Na sasa angalia, dunia Anamiliki na wewe bwana wangu mfalme huna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele na kuwaita wana wa mfalme wote, pia na Abija kuhani na Yoabu jemedari wa jeshi. Ila Sulemani mtumishi wako huyu hakumuita. E mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote yanakuelekea, kwamba uwaambie ni nani ataketi katika kiti chako cha enzi baada yako, e mfalme bwana wangu. Ama sivyo itakuwa bwana wangu mfalme atakapolala pamoja na baba zake, mimi na mwanangu Sulemani tutahesabiwa kuwa wahalifu. Basi tazama, alipokuwa katika kusema, mfalme Nathani nabii aliingia akamwambia mfalme Nathani akaingia, wakamwambia mfalme wakasema, tazama Nathani nabii. Naye alipoingia ndani mbele ya mfalme akamsujudia kifudifudi. Nathani akasema, e mfalme wangu, wewe umesema ya kwamba Adonija atamiliki baada yangu, ndiye atakaye keti katika kiti changu cha enzi. Maana leo ameshuka na kuchinja ng'ombe na vinono na kondoo tele, naye amewaita wana wote wa mfalme na majemedari wa jeshi la Abiathari kuhani, na tazama wanakula na kunywa mbele yake wakisema, ni aishi mfalme Adonija. Walakini mimi mtumishi wako na Sadoki kuhani wa Benaya mwana wa Yehoyada na Sulemani mtumishi wako, na hakutuita sisi. Je, bwana wangu mfalme ndiye aliyelitenda jambo hili bila kutujulisha sisi watumishi wako ni nani atakayeketi katika kiti cha enzi cha bwana wangu mfalme baada yake? Ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, niiteni Bathsheba. Basi kaingia ndani mfalme akasimama mbele ya mfalme, naye mfalme akaapa akasema, Bwana aishivyo, aliyenikomboa roho yangu katika shida zote, hakika nitafanya leo kama vile alivyokuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nikasema, kwa yakini Sulemani mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye ataketi katika kiti changu cha enzi badala yangu. Ndipo Bathsheba akainama kifudifudi akamsujudia mfalme akasema, Bwana wangu mfalme Daudi naishi milele. Naye mfalme Daudi akasema, niite Sadoki kuhani na nabii na Benaya mwana wa Yehoyada. Na wakaingia ndani mbele ya mfalme. Naye mfalme akawaambia, twaeni pamoja nanyi watumishi wa bwana wenu, mkampandishe Sulemani mwanangu juu ya nyumba wangu mimi, mkamtelemshe mpaka Gihoni. Kisha Sadoki kuhani na Nathani nabii na wamtie mafuta huko awe mfalme juu ya Israeli. Kapigeni panda mkaseme, mfalme Sulemani naishi. Kisha pandeni juu nyuma yake, na naye atakuja ili aketi katika kiti changu cha enzi, kwa maana atakuwa mfalme badala yangu, ndiye aliyemweka awamiliki Israeli na Yuda. Basi Benaya mwana wa Yehoyada akamjibu mfalme akasema, Amina, Bwana Mungu, Bwana wangu mfalme na aseme vivyo hivyo, kama vile Bwana alivyokuwa pamoja na bwana wangu mfalme, Kadhalika na awe pamoja na Sulemani na kufanya kiti chake cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti cha enzi cha bwana wangu Mfalme Daudi. Basi wakashuka Sadoki kuhani na Nathani nabii na Benaya mwana wa Yehoyada na Wakerethi na Wapelethi, wakampandisha Sulemani juu ya nyumba ya Mfalme Daudi, wakampeleka mpaka Gihoni. Na Sadoki kuhani akatwaa ile pembe ya mafuta katika hema, akamtia Sulemani mafuta. Nao wakapiga panda, na watu wote wakasema, Mfalme Sulemani na aishi. Kisha watu wote wakapanda juu nyuma yake, watu wakapiga mazumari, wakafurahi furahi kubwa mno, hata nchi ikapasuka na sauti zao.
Hili ndilo neno la Bwana.
Somo letu la pili linapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mlango ni ule wa kwanza kuanzia ule mstari wa 4. Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza wa 4. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama yuaja na mawingu, na kila jito litamuona, na hao waliochoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyonena nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, Na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Asante. Watoto wa Sunday School, karibuni. Yuma.